Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya mkate wa mayai. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Kwenye bakuli yako ya kuchanganya keki, weka mayai 6. Piga na mashini mpaka mayai yako yaanze kufura kidogo. Halafu ongeza sukari kikombe robo tatu. Kama hauna mashini ya kuchanganyia mixture yako, waweza kutumia pia mchapo. Halafu ninaweka nusu kijiko kidogo ya iliki iliyosagwa. Endelea kupiga mayai yako mpaka iweze kuwa nzito kama mnavyoona kwenye video. Kisha weka unga kikombe kimoja na nusu na baking powder kijiko kimoja na nusu kidogo. Unga ninaweka polepole kwa sababu ukiweka kwa mara moja itatoa hewa yote tuliotia kwenye mayai. Na mayai, na unga wako unapotia, changanya kwa polepole kama mnavyoona kwenye video. Usitumie mashini. So sasa ninaweka unga wangu uliobakia na ninachanganya tena vizuri. Mchanganyiko wangu wa mkate wa mayai uko tayari. Ninaweka kwenye kibakuli changu cha kuokea keki, na size ya kibakuli changu ni 8 inch. Nimepaka siagi na unga ili keki isishike. Alafu mimi huwa ninapenda kuweka zabibu kwenye mkate wa mayai. Sio lazima, kama hupendi waweza kuacha. Weka mkate wa mayai yako kwenye oven ambayo umepreheat 180 degrees na nimeoka 35 minutes to 40 minutes. Mkate wangu wa mayai uko tayari. Nitautoa kwenye hicho kibakuli na nitaweka kwenye cooling rack mpaka iwe baridi. So sasa mkate wangu wa mayai ushakuwa baridi, ninaukata ili muweze kuona kwa ndani. Kama mnavyoona imepikika vizuri na iko spongy. I hope mmependa recipe yangu ya leo. Kama umependa, please usisahau kusubscribe channel yangu na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Asante kwa kuangalia video yangu. Pia usisahau kunifollow Instagram. Bye.